Ukitizama akaunti ya YouTube ya msanii rapper pia singer kutokea 254 nchini Kenya, Nyanshiski. Hii ndio akaunti yake ya YouTube kama unavyoona hapa, na alirudi kwenye game tangu mwaka 2016 since achana muziki kwa muda sana tangu atoke kwenye kundi la Kleptomaniax na kukaa mbali na muziki kwa muda mrefu sana. And kazi ya kwanza tangu arejee ilikuwa ni single inaitwa Now You Know. Mara baada ya hapo ikaja Mungu Pekee, ikaja Malaika, Aminia, Hayawani, Baby Baby, zote ambazo zilikuwa ni hits na zikadhihirisha ukubwa na uwezo wa msanii huyu upande wa kuimba, lakini pia kuchana na kuongeza ladha kwenye muziki wa Kenya, hasa kwa kupeleka mbali zaidi. Mara baada ya hapo zikafuata hits zingine kama Cabs, Hello, Free, Finyo, ikafuata Glory na akaja na album ya kwanza sasa tangu arudi kwenye game mwaka 2016 inaitwa Like You. And before album hii ya Like You kuna kazi zingine ambazo alizitoa ambazo zilifanya vizuri sana. For instance, single inaitwa Lift Me Up, lakini Marathon Runner. Hizi zilikuwa ni kazi mbili heavy ambazo zilitoka mwaka 2019 na kufanya vizuri sana kutokea kwenye library ya kimuziki ya rapper Nyanshiski. And mara baada ya hapo sasa ndipo ikafuata album ya Like You, na hits zingine ambazo zilifuata ilikuwa ni Serious hapo tu ambayo alimshirikisha Chris Kaiga na akaja kuachia audios tatu, na kwa sasa latest single kutoka kwa msanii huyu ina wiki mbili tu tangu kutoka kwake, inaitwa Properly na akamshirikisha rapper kike kutokea hapo hapo 254. Femi One imekuwa na mapokezi mazuri sana until date ina views milioni 1.2. Sasa ukitizama hii account ya YouTube ya msanii huyu, Lift Me Up single ya Nyanshiski haipo kwenye hii account ya YouTube kama ambavyo ilikuwa mwanzo tangu kutoka kwake mwaka 2019, na single nyingine ambayo pia haipo ni single inaitwa Marathon Runner ya rapper huyu. Zote kazi hizi mbili zimeondolewa kwenye account yake ya YouTube na zimefutwa kabisa. Chanzo kinasema kwamba hizi ni videos ambazo zinamilikiwa na Zik Media kutokea South Africa, na hawa ndio ambao wameweza kublock hizi kazi kwa madai ya copyright. Sasa haijawekwa wazi ni nini ambacho kimeweza kupelekea mpaka kazi hizi za Nyanshiski, Lift Me Up pamoja na Marathon Runner kuweza kuondolewa. Yani ni nini ambacho kimeweza kusababisha Zik Media kuweza kuzipiga copyright mpaka kuondolewa kwenye account ya YouTube ya rapper huyo? Chochote kitu ambacho kitaendelea kwenye hili mimi nitakujuza hapa. Hii hapa ni SNS Mini Man.